Ni mchezo wa floorball miongoni mwa michezo mingi tu nchini ambao wengi wanashiriki, lakini najua Wakenya wengi hawajui ni mchezo gani. Na moja kwa moja kuzungumzia kuhusiana na mchezo huu wa floorball na pia michezo ya Ketisa ambayo inang'oa nanga hapo kesho hapa hapa Nairobi. Naungana na waandalizi wa michezo ya Ketisa nchini Kenya na Bwana Wycliffe Bwere ambaye ni miongoni mwa waasisi, kama sijakosea, waasisi wa michezo ya Ketisa. Karibu kwenye studio za Zilizala Viwanjani, utuambie saa wengi wamesikia kuhusiana na Ketisa. Ketisa ni nini?
Asante sana. Ketisa ni shirikisho ambalo linahusisha vyuo anuai vya kitaifa ambavyo haswa vinajumuika pamoja katika kuendeleza masuala ya michezo. Na Ketisa tangu ianzishwe mwaka 1994 tumekuwa, hai ni makala ya 23, na tumekuwepo na vyuo mbalimbali vya kitaifa. Wakati huo tulikuwa na vyuo vinne, vyuo vitano, tulikuwa na chuo anuai cha Mombasa wakati huo na kinaitwa TUK, Technical University of Mombasa TUM, na chuo anuai cha Nairobi, Kenya, Technical University of Kenya.
Kenya.
Na wakati huo tukawa na Kenya Technical Trainers College, tukawa na KCCT kule Mbagathi, na wakati huo tukawa na National Polytechnic kule Eldoret, ikiwa ni chuo anuai cha Eldoret. Na kwa miaka ambayo imekuwa ikiendelea tumekuwa na vyuo mbalimbali ambavyo vimejiunga, na wakati huu tuko na vyuo 23, na itakumbuka ya kwamba wakati huu kila eneo la Jamhuri ya Kenya limepewa kiwango cha chuo anuai, na katika sehemu hii katika kule eneo la Western Kenya tuko na chuo anuai cha Sigalagala, katika kule Meru tuko na Meru National Polytechnic, kule North Eastern tuko na North Eastern National Polytechnic, na katika eneo lote la Kenya hata kule Mombasa tuko na Kenyan Coast National Polytechnic. Kwa hivyo wakati huu tuko na vyuo mbalimbali, na sio vyuo tu anuai, kuna vyuo vya kitaifa ambavyo vina ushawishi wa kitaifa kama vile chuo cha taasisi ya mawasiliano kwa umma ya Kenya, KIMC. Tuko na vyuo kama Kenya Institute of Survey and Mapping, vyuo kama Kenya Water Institute, Kenya Railway Training Institute na vyuo vinginevyo ambavyo haswa viko na ushawishi wa kitaifa.
Naam.
Yeah.
Michezo ya Ketisa haijazungumziwa sana ikizingatiwa kuwa Kenya ni nchi ambayo ukienda katika akademia ambazo zinasaidia ukuzaji wa michezo si nyingi vile, ndiposa watu kama shirikisho wanaenda katika shule mbalimbali hasa za msingi na pia shule za upili kutafuta talanta za mchezo mbalimbali. Mbona hatujasikia kuhusiana na vyuo anuai kama vile Ketisa, mashirikisho mengi kuingia kuweza kuchukua wanafunzi na wachezaji?
Tuko na wachezaji wengi ambao haswa wamepitia katika vyuo vyetu, na itakumbuka kwamba sio vijana wote ambao wanamaliza. Ikiwa unakumbuka ya kwamba unapoongea kuhusu masuala ya soka unaongea kuhusu Kakamega High School, masuala Musingu High School, rugby na kadhalika. Hawa vijana si wote wanaenda vyuo vikuu. Kuna wale ambao wanapokea C+, C stand below. Ni hawa ambao wanakuja kwetu na tunawatayarisha kupitia kwa matayarisho haya, na ndipo taasisi ambazo zinahusika katika viwango mbalimbali huja kwetu na wakapata scouting ya wachezaji na wakajiunga na vitengo vya kitaifa, ikiwa ni handball, ikiwa ni volleyball, ikiwa ni football na kadhalika.
Naam, miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye mashindano ya Ketisa ni Bwana James Nyaudo ambaye ni mkufunzi wa mchezo wa floorball. Katika pita pita zangu nimetafuta sana niliposikia floorball, lakini nimepata picha nyingi, nimepata ni za wazungu tu, watu weupe floorball. Kwa nini ulianzisha lini floorball Kenya, na pengine utuambie kuhusiana na floorball tangu ianzishwe kufikia sasa, unaona ikikupeleka vipi?
Asanti sana Bwana Bula. Kwa majina naitwa Jacob, sio Jacob Nyaudo, sio yes, sio James Nyaudo.
Jacob Nyaudo, kumradhi na.
Mchezo wa floorball ulianza mwaka wa 2015. Kuna wazungu walitoka kule Switzerland wakakuja huku wakatuita. Walikuwa wameungana na church, kanisa moja inaitwa Goa Glory Outreach Assembly. So tukaitwa kama macoaches, by then nilikuwa na coach roll ball. So tukaenda tukafundishwa huu mchezo kutokea 2015 August. Tukaanza baadaye, bahati mzuri nilikuwa nafanya kazi na National Industrial Training Authority, which is moja ya baadhi ya zile mashule zinaenda kucheza mchezo wakati huu. So nikaenda nikaongea na wakina Bwana Bwire, nikawaambia nataka ku make presentation kuhusiana na hiyo mchezo mpya. Basi wakanipatia nafasi, ndiposa tukaanza huu mchezo, kwa sababu Ketisa wanapenda new ideas. So waliponikubalia nikaenda nika make presentation, alafu sasa nikaanza kutembea kwa mashule za National Polytechnics na zile mashule zenye zinahusiana.
Kuna tofauti gani ya mpira wa magongo, nazungumzia hockey na floorball? Maanake ukiangalia kuna magongo, kuna ule mpira na pia kuna mchezo, ni michezo ambayo iko sawa.
Tofauti ya floorball na mchezo wa hockey ni huu mchezo unaweza kutumia stick both sides, but hockey unacheza upande mmoja. Alafu huu mchezo hockey unaweza ku receive mpira kutokea juu, but floorball huwezi kucheza, huwezi kuinua stick kupita kiuno kwenda juu. Alafu huu mchezo ni wa indoor, but hockey ni mchezo wa outdoor. Then ukiangalia stick yenye tunatumia iko na two parts. Part ya kwanza ni blade, mahali tunacheza nao huo mpira. Alafu part ya pili ni grip. So kumaanisha kwa floorball kuna sehemu mbili kwa stick, but kwa hockey ni sehemu moja.
Mbali na Ketisa, una mipango yote pengine ya kufanya mchezo huu ukue zaidi nchini,
Huu mchezo mimi saizi mimi ndio national team coach. Juzi tulienda tukacheza Uganda, the first African international floorball competition. Tulicheza kule Uganda, tukashinda Waganda 3-2. Huu mchezo apart from kuchezwa kwa Ketisa, unachezwa kwa university zote, ambapo tuko mpaka na ligi, tuko na clubs. So tumeanza kuingia kwa, tuliingia kwanza, tulianza na universities, tumekuja kwa technical colleges, sasa tunaelekea kwa secondary schools, alafu tuende kwa primary school. So inachezwa na more than 600 wachezaji katika hii nchi yetu, na ni mchezo ambayo inapendwa sana na vijana kwa sababu ni mchezo wa kutumia nguvu na kukimbia na kutumia akili sana na kutumia skills.
nchi ya Kenya?
So kwa maneno machache naweza kusema ni mchezo vijana wameichukua kwa haraka sana na unachezwa sana because kutokea Kisumu, Mombasa, Garissa, Nyeri, Meru, Kisii, Sigalagala. So tayari ishaenea katika nchi yetu na tuko na hakika next year mwezi wa pili tunaenda Slovakia kucheza World Qualifiers, na tayari tuko na national team inaitwa Black Aces.
Naam. Naam, mbali na floorball kuna michezo mingi, tuelezee kuhusiana na michezo ya Ketisa kesho.
Kuna viwango vitatu, katika kalenda yetu, na ikiwa ni muhula wa kwanza unapoanza mwaka mwezi wa Januari kufika March, tuna athletics ambako tutakuwa na track and field events, na huku tunajumulisha pamoja na rugby na women soccer. Na jambo ambalo tunanuia kabisa ni kwamba vijana wetu wanapenda vitu bunifu na vitu ambavyo vinauleta upya katika mambo ya michezo. Kwa hivyo ndiposa tukamuita, tukaweka karakana, tukajumlisha makoches wetu katika vyuo vyetu mbalimbali, akawafundisha, ndiposa wakaenda katika shule zao na vyuo vyao wakaanza kufanya hivyo. Kwa hivyo mbali na hayo, muhula wa pili tuko na ball games, tuko na volleyball, tuko netball, tuko basketball na tuko na football. Na muhula huu wa tatu tuko na indoor games ambayo kuanzia kesho tuko na handball, tuko na hockey, tuko na floorball, tuko na pool, tuko na chess, tuko na badminton, tuko na darts, tuko na table tennis. So tuko na kila aina ya michezo inajumulishwa kulingana na muhula. Kwa hivyo tuna awamu tatu.
Naweza sema ni kama indoor ama
Ni kama indoor games. Na haswa mbali na indoor games tuko na handball na hockey ambayo hupatikana katika viwanja vya nje, lakini hizi zote zinajumulishwa katika muhula huu wa tatu. Na tutakuwa kule KTTC kuanzia kesho. Vyuo ambavyo vinasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya vishafika na vimewekwa katika mahali mbalimbali villages, na kuanzia kesho saa 2 tutakuwa uwanjani.
Naam.
Na leo hii, kesho hii, na tutakuwa na cross country. Cross country imejumulishwa pamoja na term 3, na mbali na hayo pia tuko na michezo mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili tutakuwa tukimalizia.
Naam, shukran sana. Ni Bwana Wycliffe Buere ambaye ni msimamizi katika mashindano ya Ketisa na pia Bwana Jacob Nyaudo ambaye ndiye mkufunzi. Natarajia kuwa tutaona kwa sana mchezo wa floorball nchini Kenya tukiweza kushamiri kama wanavyoshamiri wanariadha na pia michezo mbalimbali nchini Kenya. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kufungasha virago na kutamatisha Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Nimekuwa wako Abula Ahmed, tukutane tena.